Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, yakazozana makundi baina yao. Ay ikhtalafat firaqu al-yahudi wan-nasara fi Isa, yakazozana makundi ya Mayahudi na Manasara kuhusu Isa. Fakafara bihi al-yahud, Mayahudi wakamkufurisha Isa. Ghala fihi an-nasara, na Manasara nao wakavuka mpaka kwake Isa. Fazama ba'dhum annahu ibnun lillahi ta'ala, wakadai baadhi yao kwamba Isa ni mwana wa Allah, hali ya kuwa ametukuka ametakasika na hilo. Wazama ba'dhum annahu Allah, na baadhi yao wakadai kwamba yeye ni Mungu. Wazama akharun minhum annahu thalithu thalatha, na baadhi yao wakadai kwamba yeye ni watatu katika watatu, katika wale watatu yeye ni watatu. Mwana, kuna watatu, Roho, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa yeye katika vile vitatu yeye ni watatu, thalithu thalatha. Baadhi yao walifikia kusema hivyo, na wengine wakasema Isa mwana wa Maryam ana sehemu ya uungu, mwanadamu mwenye sehemu ya uungu. Na wengine wakasema hapana, si Mungu, lakini ana ahwali, kwa maana kwamba yeye ni mwanadamu lakini wakati mwingine huingiwa na ule uungu. Halat llahutu fi nnasut, allahut halat fi nnasut, ule uungu umeingia kwa mwanadamu. Na wako waliopinga wakasema hapana, hawezi kuwa mwana wa Maryam ni Mungu, kazaliwa na Maryam alafu awe Mungu, haiwezekani. Waliosimama msimamo huo kwa miaka hiyo waliuawa. Alikuwa ni askofu mkuu wa mesahau kitarikhi inaeleza, aliuawa huyo mtu kwa msimamo wake huu kwamba haiwezekani kuwa mwana wa Maryam awe Mungu au ana sehemu ya uungu, wakamuua. Na katika suala kwamba je, ni Mungu mwenye sura ya binadamu au ni mwanadamu ambaye umeingia kwake uungu, wakakhtalifiana, yakagawanyika makanisa na madhehebu, ukatokea mzozo mkubwa, wakauana sana. Waliosimama katika msimamo wa kwamba ni mwanadamu lakini hakupatwa sura ya uungu, wakajitenga na makanisa yao. Ikawa askofu mkuu wa Iskandaria pamoja na wale walioko Aksum msimamo wao ni mmoja kule Ethiopia, na wengine wakabaki na msimamo mwingine. Wale walikuwa na msimamo ukaonekana wa Kiislamu hivi wakauawa. Hapo ni kabla hajakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni mwaka wa 400 na kitu katika miladia, kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu kwa miaka 100. Khilafu ilitokea baina yao, lakini hii ya kuwa ni thalithu thalatha ikapata nguvu, ikaenea. Lakini kabla ya hapo hakukuwa na mambo haya, ukiitakidi kwamba Isa mwana wa Maryam Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu. Lakini mambo baada ya miaka 300 zile karne tatu zile au miaka kadhaa, ndio vurugu zote zilitokea hapo, mafunzo yakasaulika, hujuma zikafanyika. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa wakagawana katika hali hiyo.